कुछ पूछा
Okay.
ना कुछ मांगा, तूने दिल से दिया जो दिया, ना कुछ बोला ना कुछ तोला।
Basi nakukaribisha katika sehemu ya 243 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Basi nikuchukue moja kwa moja nikupeleke katika sehemu ya 243, yani 243 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo yako mule mule, yani ni bulbul.
तूने दिल।
Basi tunaendelea na burudani pale ambapo ilikuwa imeishia, na sasa ni majira ya asubuhi.
Babanın kanını
Tunamwona Vedat akiwa bado anasumbuliwa na mawazo.
Hür oğlu, pilotun abisi olsa da
Yale maneno ambayo alikuwa amerishwa na Bwana Uygar bado yanaendelea kumuumiza.
kanını yerden
Anamwambia hata kama Pilot ni ndugu yako, lakini bado Ali ni muuaji wa babako, ni muuaji wa Erniko.
geldi.
Huu ni ule wakati wa kumuonyesha ni nani mtoto halali wa mzee Erniko.
Üvey oğlu.
Basi maneno yanamvuruga zaidi. Lakini muda huo wakati anaangalia nyumba ya Ali, Pilot pamoja na Sevda na Duygu walikuwa wanakuja eneo hilo pia. Walimuita Vedat. Basi ilibidi aweze kumsogelea. Aliwaambia, vipi, unafanya nini hapa saizi?
Lan? He?
Amca?
Mjomba. Aldijan alikoza kutoka nje baada ya kumuona Pilot.
Amcasının bir
Aliambia, mjomba, njoo hapa basi. Aliweza kumbeba na kumkumbatia.
tane mısın aslan parçasını?
Unajua mtoto wangu wa Simba, anamwita Simba, lakini wake wenza wanaangaliana vijicho pembe, kila mmoja anamwangalia mwenzake kwa jicho la wivu. Duygu analiona hilo.
Babam nerede? Hüdaver yanında mı?
Babangu yuko wapi? Au yuko na kaka Yudavadi?
Hüdaverdi abini ya hani boş ver de söyle hadi.
Akaambia ndio hivyo mpo wangu, yupo karibu na Yudavadi.
Ben çok korktum.
Unajua nilikuwa naogopa sana na nilihuzunika kwa kitendo ambacho kimempata kaka Yudavadi.
Abi içinde çok...
Sen hiç üzülme oğlum.
Alimwambia wala usihuzunike, kaka Yudavadi atakuwa yuko salama, wala usijali.
Hüdaverdi abin iyi olacak, merak Ha. Sünnetin için de üzülme.
Lakini pia usihuzunike kuhusu sherehe yako.
Sen.
Nitakuandalia sherehe nyingine kubwa sana ambayo tutapanga kila kitu kitakuwa vizuri.
Ne? Amcam benim.
Kaambia mpo wangu. Vedat leo inamuuma kweli kweli, maana mtoto wa muuaji.
Bu yakışıklı adam.
Anaambia umeona huyu kijana mtanashati hapa mbele yako? Huyu pia ni mjombako. Nayo ni mjombako.
Biz
Mimi naye tutaandaa sherehe kubwa sana.
en kralını yaparız.
Si ndio?
Kralını. Değil mi lan Vedat amcası?
Si ndio Vedat eh? Lakini Vedat hajibu chochote kile, yupo kimya.
Amcam mı?
Alimwambia kwa hiyo nawe ni mjomba wangu pia. Vedat hajibu kitu.
Amcan tabii ya.
Anaambia bila shaka huyu ni mjombako, ni mjombako pia kama jinsi nilivyokuwa mimi. Vedat hataki kujibu chochote.
Ne? Öpsün yeğeni.
Mkisi basi mtoto. Oya Pelote, we baki hapa.
Pilot
Mjomba mjomba nini?
ne amca?
Sina cha mjomba wala nini hapa, achana mimi. Alafu kisha akaondoka. Ameonyesha jealous mbele za akina Sevda na Duygu kwamba hahitaji undugu yote na mtoto huyu. Mtoto mdogo hana kosa lolote lile, lakini hasira za babake zinakuja mpaka kwa mtoto. Kitendo hiki Pilot hakupenda.
Mi?
Akamwambia mjomba, inaonekana mjomba huyu hanipendi eh? Akaambia hapana.
Seni sadece bir öğrenince uyum
Lazima akupende. Kwa nini asikupende? Unajua imekuwa kama vile ghafla hivi, yani ghafla tunaanza kuitwa mjomba, lakini atakubaliana na hili.
kalbi vardır benim kardeşimin.
Yuko tofauti kidogo, lakini ana moyo wa dhahabu sana.
O nerede?
Baba atakuja lini?
Bir konu Hüdaver da
Amesema atakuja. Atakuja na kaka Yudavadi, lakini sio sasa hivi, wala usijali.
hiç merak etme. Hadi düşeceksin geç.
Ingia ndani usije ukapata homa hapa nje. Basi ilibidi aweze kuingia ndani Aldijan na mamake Sevda akiwa na wakata kijicho pembe.
Ben de eve gireyim.
Jamani, nami ngoja niende nyumbani, nahisi muda tayari umeshafika sasa hivi. Akaambia sawa, tutaonana baadaye. Kila mmoja aliweza kwenda kwake, amebakia Duygu na Pilot. Anasema Vedat, Hivi unamkasirikaje mtoto mdogo kama huyu lakini?
Ah be kardeşim. Çocuğa mı
Ha? Ana makosa gani mtoto?
tirasittir arkadaş?
Hivi ni wivu wa aina gani huu? Hadi kwa watoto? Yaani mwenyewe anakuwa kama mtoto vile pia. Basi Sevda hadi ndani ameingia akiwa amechoka, anaita mama, lakini ndani kulikuwa kimya, hakukuwa na mtu yeyote yule, sisi nani wala mama yake.
Anne.
Tukchi mpaka saizi hatujui yuko wapi, sijui ndo ameshahama na mama yake ameenda nje ya nchi, bado hatujajua. Mara simu yake ilikuwa inaita, ilibidi aweze kufungua ni nani ambaye anapiga.
Ali'nin şarjı bitti de başkasından mı arıyor acaba?
Amesema atakuwa ni Ali ama ambadilisha namba.
Alo?
Alo, we ni Ali?
Ali.
Alimwambia hapana, mimi sio Ali mpenzi. Sauti ya Yugal, na yeye anaamini Yugal ameshafariki. Inakuwaje kuwaje hapa? Mbona kama haelewi elewi hivi?
Evet.
Akamwambia yes, ndo mimi mme wako, kipenzi chako. Akamwambia hapana, haiwezi kuwa.
Hayır olamaz.
Haiwezi kuwa hivyo, hauwezi kuwa wewe.
Kimsin?
Niambie we ni nani?
Kimsin?
We ni nani niambie?
Tam da sendin değil mi?
Na wewe ndio ambaye ulinitumia message, si ndio?
Çalışıyorsun.
Unataka nini kutoka kwangu? Akaambia Sevda, maisha yangu, mke wangu.
Benim karıcı koca Rıkay.
Mimi ni mme wako, Uygar Sarıkaya. Ina maana umenisahau ama? Akaambia hapana, haiwezekani. Yeye anaamini Uygar ameshakufa. Alimwambia unadanganya.
Bir oyun oynuyorsun bilmiyorum ama.
Huo mchezo ambao unanichezea mimi siwezi kuingia, lakini najua kwamba sio Uygar, Uygar tayari ameshafariki.
Sakın.
Ambia usisubutu.
Sakın bir...
Usisubutu kunipigia simu tena. Kisha akakata simu. Uygar anaona, anaambia vipi? Inaonekana amepata mshtuko kwa furaha kubwa. Anashindwa kuamini kama ndo mimi. Anashindwa kuamini kama mume wake bado niko hai, lakini ataniamini tu. Na ile niamini inatakiwa anione kwa macho yake.
Karşısında kalınca inanacak.
Anione kwamba bado ninaishi, ndo ataweza kuamini. Hivi hivi hawezi kuamini. Anasema Sevda amefurahi kweli kweli kwa mshtuko.
Gerçek değil.
Anaambia hii ni ndoto ama?
Kabus.
Naomba iwe ndoto, isiwe kweli jamani. Naomba iwe ndoto. Lakini hii sio ndoto, ndo ukweli mwenyewe. Anasema anaomba ziwe ndoto kwamba Uygar si ameshakufa, lakini sasa huyu atakuwa nani? Ha? Huyu atakuwa ni nani?
Ben oyun.
Kaambia isije kawa ni mchezo ambao ninachezewa hapa. Basi akawa anajaribu kuipigia tele namba, lakini aliona kama anafanya upuuzi hivi. Ilibidi akate ile namba, aache kumtafuta, isije akawa ni Uygar kweli. Alisema Uygar tayari ameshafariki na tulimshuhudia akiwa anadondoka kwenye maporomoko, inakuwaje yupo hai? Basi mara muda huo mama yake pia alikuwa anarudi.
Sevda?
Akambia Sevda,
Yoksa Hüdaver diye bir şey mi oldu?
kuna kitu kibaya ambacho kimetokea kwa Hüdaverdi? Akaambia hapana, ni mzima.
Yaşıyor çok şükür. Yaşıyor.
Insha Allah Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Zaman.
Sasa nini kimetokea tena? Mbona uko hivyo?
Üzüldüm.
Anaambia hapana, naona pengine nina huzuni tu kidogo. Aliambia sawa binti yangu, basi usihuzunike sana, Hüdaverdi atakuwa sawa. Lakini huzuni hii sio kwa sababu ya Hüdaverdi, huzuni kwa sababu yule mtu mbaya amesharudi tena kwa mara nyingine tena. Anaambia Hüdaverdi, ndugu yangu,
Bunu sana yapan her kimse
yeyote ambaye anaweza kufanya jambo hili ni lazima atalipia, hata kama atakuwa yuko kabulini, nitaenda kwenye hilo kaburi na kuahidi.
yakında gideceği kendi mezarı.
Mara muda huo pia Mr. Kutbe alikuwa anaingia, anakuja kujikoshakosha, anamwambia Ali,
Geçmiş olsun.
kila kitu kibaki kama zamani. Vedat ambaye atakuwa amefanya hivi, si ndio? Akaambia hapana, sio Vedat.
Düğüne belki de beni vurmak için
Inawezekana ni kweli alikuja kuniua, lakini hakupata nafasi ya kuniua. Lakini si yeye ambaye alimshuti Hüdaverdi.
tam karşımda duruyordu.
Kwa sababu wakati napigwa hii risasi tulikuwa naye na alikuwa ananiangalia mimi.
Değildi yani.
Vedat yapmadıysa
Kama sio Vedat, sasa ni nani ambaye mwingine alikuwa anajaribu kukuua?
öldürmeye çalış.
Bilmiyorum.
Akasema mimi sijui. Sijui ni nani ambaye alikuwa anajaribu kuniua, lakini nitatafuta.
Hocam.
Ali izin verir, sana yardım ederim.
Anaambia Ali, naomba uturuhusu na sisi tukusaidie pia.
Yaptığını beraber
Tukiwa pamoja tunaweza tukampata kirahisi huyu mtu.
biliyorum. Bana kız ama sen içinden
Najua umenikasirikia, lakini nilishakwambia kwa nini niliweza kumficha kakako kwako. Anaambia Mr. Kutbey, sikiliza.
olmadı diyorsun.
Anaambia umesema kwamba sio Vedat aliweza kufanya hivi. Kwa hiyo nani ambaye anaweza kufanya hivi? Na ndio maana nilikuwa najaribu kukulinda Ali.
Bu yüzden korumaya
O Konu daha
Aliambia topic hiyo sidhani kwamba imefungwa Mr. Kutbey, kwa sababu bado nina maswali mengi sana juu yako.
var kafamda.
Usione nimekaa kimya ukajua nimepotezea.
Değil.
Naona tu huu sio muda sahihi wa kuzungumzia. Wacha kwanza ilipite, alafu then na mambo mengi sana ya kukuuliza na unatakiwa unijibu pia.
Ali hocam.
Mwalimu Ali alikuwa nani? Ni Ezgi. Alimwambia nimeshindwa kukaa nyumbani, nataka nikae pale ambako yupo Yudavadi.
Yapamadım. Burada yatıyorken.
Kwa hiyo nitabaki naye mimi.
İyi yapmışsın.
Sawa, nimekuelewa. Umefanya vizuri Ezgi.
Bak bizim zaten çıkmamız gerekiyor. Sen derdinin
Basi utaendelea kumwangalia Yudavadi, mimi natoka kidogo. Ilibidi zamu saizi iwe ya Ezgi kumwangalia Yudavadi pale hospitalini. Ali aliweza kuondoka pamoja na Mr. Kutbey. Basi moja kwa moja ambako kwenye ofisi ya Mr. Kutbey, anaambia mtu huyu hajaacha alama yoyote ile
olay yerinde.
Bu
wala saini yoyote kwamba aliweza kuvamia.
her ayrıntısına kadar.
Inawezekana alipiga mahesabu sana kwa sababu hata kamera zimeshindwa kumnasa.
Kurt Bey.
Ana Mr. Kutbey, uwezo wako wewe ni kwa ajili ya kunificha tu mambo yangu mimi ya zamani, lakini katika hili naona uwezi.
Senin istihbarat
Ali.
Aliye, nisikilize kwanza.
Bak Ali. Sana söz
Na kuahidi nitamtafuta nani ambaye amefanya hili jambo.
bulacağım.
Niamini. Hakumjibu kitu Ali, aliweza kuondoka kwa sababu anamuona naye huyu ni yule yule, ni wale wale tu. Basi huku Duygu pamoja na
Pilot.
Pilotie kaambia, ongea mpenzi wangu mwenye macho mazuri.
Söyle güzel.
Vedat'ın nesi var?
Vedat ana tatizo gani? Mbona kama hayuko sawa hivi?
İşte ya ne olacak?
Akaambia Vedat sijui ana nini, lakini kutakuwa na jambo.
Nerede?
Hani
Anaambia isije kawa ni kwa sababu yangu ndio maana yuko hivyo,
değil mi? Silahı bırak falan dedi.
kwa sababu nilikwambia uache kutumia silaha, kwa hiyo atakuwa amenikasirikia.
Gözlerim. Vedat sana onun bence abimi kıskanıyor.
Amesema hapana, sio kwa sababu hiyo, ana matatizo yake tu mwenyewe, na muda mwingine anakuwa na wivu.
Emin misin?
Wivu? Wivu wa nini?
Bakma onun yaşına başına.
Usiangalie umri wake jinsi alivyokuwa, lakini ana mambo ya kitoto sana na ana ujinga fulani hivi.
Saftir.
Huo ndio kweli wenyewe.
Şimdi abim buldum diye
Na hii pengine kwa sababu nimempata ndugu yangu, basi anahisi pengine yeye nitamtupa, sitakuwa na yeye, kwa hiyo anakuwa na wivu na jambo hilo.
atıldı sanıyor. Vedat. Sonra biz
Na hisi hiyo ndo sababu.
ben
Lakini nimwambie tutakuwa tuko watatu, yani mimi, kaka Ali pamoja na Vedat.
Tamam benim de.
yok diyorum ya güzel gözlüm.
Amesema hii haihusiani kabisa na wewe mpenzi wangu mwenye macho mazuri, wala usihofu na wala usiwe na mawazo kabisa, kuwa na amani.
Almasını
Ben
Sawa? Labda sawa, ngoja mimi niende.
şöyle sana bir sarılsam da içim bir titrese. Hı?
Kabla hujaondoka basi nikukumbatie kidogo. Aliweza kumkumbatia ishara ya kwamba anamuaga na wataonana siku nyingine.
görüşürüz.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 243 ya Love and Secret, na hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Twende katika sehemu ya 244 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi, maana mambo ni bulbul.